Tunafahamu kuwa ni kama wiki mbili tangu Shilole kufunga ndoa na mpenzi wake ama mchumba wake wa siku nyingi Bwana Rajabu, au unaweza kumuita Romy3D, ndio jina maarufu zaidi analotumia mtandaoni. Kupitia Instagram yake, Shishi mwenyewe alithibitisha kuwa ni kweli yupo kwenye ndoa sasa hivi. Sasa wana timu yao baadhi ya wasanii inayoitwa AJS ambayo ina deal na mambo mbalimbali ikiwemo kutoa msaada kwa watoto wenye uhitaji. Kupitia AJS, Shishi ameweza kufunguka vitu vingi sana kuhusu mahusiano yake na maisha yake. Tunajua kuwa Shilole alifunga ndoa kimya kimya kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sasa Shishi amejibu swali hilo kwa kusema kuwa katika dini ya Kiislamu mtu anapotaka kubadilisha dini basi abadilishwe haraka. Mtu anapotaka kuolewa aolewe haraka, na mtu anapokufa basi azikwe haraka. So kwa upande wake ni sahihi kufanya hivyo kwa sababu atakuwa ameepusha zinaa kwenye kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na Shilole ametutoa wasiwasi kuhusu sherehe kubwa. Je, ataifanya? Yaani kama kipindi kile yupo na Uchebe, shughuli hii itakuwa zaidi. Amesema msifananishe usingizi na kifo, tusubiri mialiko, maana sherehe hii itakuwa zaidi ya mwanzo. Tunafahamu kuwa kipindi kile wakati Shilole anaolewa na Uchebe pia alifanya ndoa ya kimya kimya, lakini baadaye akafanya sherehe kubwa ambayo ilihudhuriwa na wasanii mbalimbali kina Diamond, kina Jux, kina Vanessa na watu maarufu mbalimbali. Yani sherehe ilikuwa ni kubwa. Kwa hiyo Shilole ameahidi kuwa sherehe hii itakuwa ni kubwa zaidi ya ile ya mwanzo ambayo ilifanyika. Kwa hiyo watu wasifananishe vitu vya zamani na vya sasa hivi. Kwa nini Shilole anapenda kufunga ndoa kwa watu? Kwani ana ndugu? Watu wengi wamekuwa wakijiuliza sana. Kama utakuwa unamfuatilia zaidi Shishi, utagundua kuwa ndoa yake ya mara ya kwanza na Uchebe walifunga kwa Mheshimiwa Babu Tale. Lakini ije tetesi zilikuwa zinasema kuwa ndoa hii pia amefunga kwa Zamaradi Mketema huko maeneo ya Bunju. Sasa Shilole ametusanua kuwa ni kweli amefunga ndoa kwa Zamaradi kwa sababu ni dada yake na anaishi naye vizuri sana. So yeye mtu yoyote anaishi naye vizuri basi anaweza kufunga ndoa kwake au kufanya jambo lake lolote. Uzuri ni kuwa Zamaradi pia ameolewa sasa hivi na watu wamekuwa wakimwangalia kama mfano wa kuigwa sana sana wasanii wenzie. Na kupitia Instagram ya Shishi mwenyewe amemkabidhi Zamaradi kila kitu kinachohusu maandalizi ya ndoa yake, yani sherehe yake. Inaonekana Zamaradi na Shishi wapo karibu sana na wanapendana kwa kiasi kikubwa. Tumezoea wasanii kutokupendana na kushirikiana, kutoshirikiana kwenye mambo mengi, lakini kwa hii imekuwa ni tofauti kati ya Zamaradi pamoja na Shishi. Wasanii wamekuwa ni watu wa visasi, yani wewe ukifanya hiki na yeye afanye hiki, wewe ukifanya hiki, yani watu wa kushindana. Kwa hiyo sio watu wa kuwa karibu na kufanya kitu, kufanya vitu vyao kwa upendo, kushirikiana na kuambiana kwamba hiki ni kitu kizuri ama hiki ni kitu kibaya. So kwa Shilole pamoja na Zamaradi hii imekuwa ni tofauti sana, yani urafiki wao umeenda mbali zaidi. Vipi kuhusu mimba? Maana inasemekana kuwa bidada tayari ni mjamzito na pengine hicho ndo kilichopelekea Shilole kufunga ndoa haraka. Shilole amejibu tu kwa kusema embu nitulie, mimba isije kuharibika. Hiyo moja kwa moja inatupa picha na kuelewa kuwa Shilole tayari ni mjamzito. Sasa comments zimekuwa nyingi kwamba ni kweli Shilole alikuwa hataki kumzalia Uchebe au Uchebe alikuwa na matatizo. Mimi na wewe hatujui majibu yote wanayo wao wenyewe. Lakini kama ni kweli Shilole ni mjamzito, basi pongezi zaidi ziende kwa shemeji ambaye sasa hivi ni mume Bwana Rajab, au unaweza kumuita Romy3D, ambaye kazi yake zaidi ni kupiga picha mbalimbali na kushoot video. Tulikuwa tunamjua ila tumemjua zaidi akiwa na Shilole. Kwa hivyo tutarajie mtoto mpya kutoka kwa ndugu zetu hawa. Shilole pia alipata nafasi ya kuulizwa mbona Romy3D sio mtu wa matashtiti. Shilole ametuambia kuwa Romy ni msomi na anajielewa. Kingine amezaliwa hapa hapa Dar es Salaam, kwa hiyo anaujua mji vizuri. Kwa hiyo Romy3D sio mshamba wa mambo kabisa. Sasa watu wametoa comment nyingi kuwa hilo lilikuwa ni dongo la Uchebe. Kwamba unajua Uchebe amekuwa na mambo mengi sasa hivi mtandaoni, drama drama zimekuwa nyingi, lakini tunafahamu kuwa Uchebe hakuzaliwa Dar es Salaam ila amekuwa hapa. Kwa hivyo yeye ndo mshamba, anazungumziwa na Shilole. Wakati tunaanza kumfahamu Uchebe tulimtambua kama mtu wa dini ambaye anapenda kuswali, anaongea siku zote mambo ya maana, busara, lakini walikuwa wakipendana sana na Shilole, japokuwa hawakucholana tatu, na waliweza kufanya mambo mengi sana wakati wa mahusiano yao.
Sasa mwaka jana baada ya Sabasaba kuisha, Shilole alitangaza rasmi kuachana na aliyekuwa mume wake Uchebe. Alikuwa akidai taraka na kulalamika kunyanyaswa kila siku kama mwanamke kwa kupokea vipigo mara kwa mara, hata wakati mwingine akiwa usingizini. Kama unakumbuka, ilikuwa ni stori kubwa sana mtandaoni kwa wakati ule. Wanawake na wanaume walipaza sauti zao kutetea haki za mwanamke, wakiwemo viongozi, na kama unakumbuka, aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda alimtaka Uchebe kufika kituoni kujibu tuhuma hizo, na Uchebe aliyekwa ndani na talaka ikatolewa huko huko polisi, na mahusiano yake yeye pamoja na Shilole yakaishia hapo. Drama zimekuwa nyingi sana kwa Uchebe. Amekuwa ni mtu wa vituko sana, kucheza miziki, kujirekodi, kuwa mtu wa vijembe sana kwa Shilole. Lakini zaidi sasa hivi yupo kwenye mahusiano na mwanamke mwingine ambaye inasemekana ni mzungu, lakini kwa tunavyomwangalia utagundua kuwa ni mtu wa kawaida tu, lakini ana rangi fulani hivi nyeupe, yani shombe shombe, ni mtu fulani shombe shombe, yani afanani na mzungu. Na watu wamekuwa wakitoa maneno mengi kama oh, Uchebe ni muongo, mzungu mwenyewe yuko wapi, mbona ni mtu wa kawaida. Na mara nyingi amekuwa akisikika akiongea Kiswahili. Sasa watu wanajiuliza kwamba Uchebe tayari ameshaanza kumfundisha Kiswahili, yani maswali yamekuwa ni mengi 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 sana. Lakini Uchebe amekuwa ni mtu wa vituko. Kipindi ambacho ameachana na Shilole akawa na drama yake na mdada fulani ambaye alikuwa akifahamika kama Agnes, kwamba oh, ndo mpenzi wangu na nini na nini, lakini baadaye drama ile kuisha, ugomvi kati ya Agnes pamoja na Uchebe, basi Agnes akasema kwamba ile ilikuwa ni kiki na alikuwa akimlipa Uchebe kufanya vile, yeye hawezi kudeti na Uchebe. So mambo yakawa mengi sana. Uchebe ni mtu wa vijembe, akirusha vijembe kwa Shilole, yani amekuwa ni mtu fulani hivi wa drama drama, kwenda club, kukatika, kuingia TikTok, kufanya vitu vingi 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 sana. Sasa watu wanasema kama vile Uchebe amechanganyikiwa na mahusiano ya Shilole na udini pia ukaisha. Yani watu walikuwa wakisema kwamba he, Uchebe huyu huyu ambaye alikuwa akijiita Ustaz Uchebe leo hii amekuwa ni mtu wa kushinda TikTok na kucheza. Sasa na ilikuwa ikisemekana watoto wa Shilole hawakuwa wanampenda kutokana na tabia ya kumpiga mama yao, yani watoto wa Shilole Rahma pamoja na Joyce hawakuwa wakimpenda Uchebe kutokana na tabia ambayo alikuwa akimfanyia mama yao. Kwa kiwango kikubwa Shilole amechangia mafanikio ya Uchebe kwa sababu walifungua hadi garage pamoja na Uchebe akasema lakini Uchebe akasema kwamba ile garage ni ya kwake, ametengeneza kwa pesa yake mwenyewe. Tangu alivyoachana na Shilole, Uchebe amebadilika hata kimaendeleo na kikazi. Amekuwa ni mtu wa kushinda mitandaoni kama ambavyo nimesema mara ya kwanza. Amekuwa ni mtu wa kuzurura tu, kwenda club, kwenda nini, yani amekuwa kama chawa fulani, na mara nyingi sana sasa hivi amekuwa akionekana na kundi la Too Much Money la Fred Vunjabei. Sasa Shilole akiwa kwenye mahusiano anakuwa ni mtu wa kusupport sana kazi za mpenzi wake. Ilikuwa kwa Uchebe na sasa hivi kwa Romy 3D. Kwanza sasa hivi Romy amekuwa akipata deals nyingi za picha tofauti na ilivyokuwa mwanzo, na Shilole amekuwa akizunguka naye kila sehemu na amefanya kujulikana zaidi mitandaoni na kikazi pia. Lakini Romy 3D alishawahi kuoa akaacha na ana mtoto tayari, na inasemekana amemchukua na kaa naye kwa shishi. Sidhani kama ni kweli kutokana na umri wa mtoto kuwa mdogo. Sidhani kama mama mtu anaweza kukubaliana na swala hilo. Watu wamekuwa wakisema Shilole anawahi sana kuingia kwenye mahusiano alafu baadaye anakuja kulia mtandaoni. Na tukumbuke hivi karibuni Shilole amempa mume wake gari, amempa Romy 3D gari ambayo sasa hivi atakuwa akiitumia. Lakini vipi, umeona tatuu ya Shilole kwenye mkono wa Nuh? Kwa hiyo Nuh bado hajafuta tatuu ya jina la Shilole. Tunajua kuwa walishawahi kuwa kwenye mahusiano na waliweza kufika mbali hadi kuchorana tatuu, lakini walivyoachana tu Shilole alifuta tatuu hiyo ambayo aliigeuza hua. Lakini kumbe Nuh hakuifuta. Je, bado anampenda Shilole? Lakini Shishi amewahi kusema kitu anachojutia kwenye maisha yake ni kuchora matatuu mwilini mwake, na hata mume wake Uchebe hakuwahi kumchora. Kwa hiyo tusitegemee Shishi kumchora Romy 3D tattoo yoyote ile. Mapenzi hayo kwa sasa hana. Wasanii ni kawaida yao kuchorana tattoo, wakigombana wanafutana, kama ambavyo hivi karibuni Amefanya Harmonize, alichora tattoo ya K akimaanisha Kajala, lakini baada ya kuachana Harmonize amebadilisha tattoo hiyo kwa kuandika Konde Gang, na watu wanasubiri kuona je, Kajala atabadilisha H kuwa nini au ataifuta lini? Nini comments yako kuhusu kumchora mpenzi wako tattoo? Mkiachana utaifuta? Je, unaweza kuchora tattoo jina la mpenzi wako? Tupia comment yako hapo chini na usiache kusubscribe YouTube channel yetu TRENDY TV pamoja na Instagram TRENDY TV. Mimi naitwa Juby Msuya na kutakia wakati mwema.